Ukisikia Shabiby unasema Freemason. Ah, Shabiby yule alipata ulisi, mimi sikupata ulisi bwana. Wengi mnanijua. Wengi wanajuaga Shabiby kalisi. Mimi babangu mmoja alikuwa anatembelea gari hapa, watoto wanaicheka. Ngadu, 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 si unajua yule mzee wa nani? Wa baharini hapa. Eh? Nimesurvive. Mimi nimenunua basi nikiwa na miaka 19. Ndio nimemaliza sekondari, naenda huko kusoma soma kwa Nairobi. Mimi miaka 21 mimi na basi 5. Sasa wewe kwa nini usemi yule jamaa ni muige niwe na wivu? Kwani yule nani? Yule Shabiby ni nani? Shabiby ana vichwa viwili. Alafu mimi sikuzaliwa kwenye ukoo tajiri kama mnavyofikiria. Muulizeni mjomba wangu anajua. Au dada amezaliwa kule alikozaliwa mamangu Kitangi. Wale mnayenikumbuka mlikuwa mnaniona mimi nikitoka sekondari na trekta swala jinatoka hapa na kwenda mpaka Kiteto. Nimevua shati, nimevaa shuka langu la kikaguru lile, niko na dunda. Kulima huko kama kawaida. Kila kitu tunaniambia nini Chagairo? Kulima najua, kila kitu nafahamu, kufuga najua. Sasa hivi lazima uwe na hivyo. Lakini kilichokuja kunisababisha niwe na hivyo ni jamaa tu. Yuko ndugu yangu mmoja Mwarabu alinipa lift ndani mbele kakaa peke yake, mimi kaniweka nyuma ya bodi. Kisa tu kwetu hatuna hela. Ile siku nilisikitika sana. Toka siku nilianza kupambana, nilikuwa nauza mpaka karanga huku nasoma. Wale wananifahamu wanajua. Hasa wewe ulioko hapa unaweza ukawa tajiri muda wote.